First phase, nyumba yangu, stronghold yangu ya Mount Kenya, Nairobi na Maa. Hiyo ndio stronghold ya Riggy G, pahali yako na umaarufu kabisa katika Mlima Kenya, katika jiji la Nairobi, katika Samburu, Kajiado na Narok. Hiyo ndio ngome ya Riggy G. Kwanza ndio niongee na watu wangu wale wamenikubali 100%. On top of that, niko na zungumzo number 2, Wakenya wengine wote ambaye tunatafuta marafiki. Juzi wazee wa Mijikenda wameniita huko Kwale, wale cousins wetu. Tumezungumza na hawa. Hawa makuzo wetu kutoka Ukambani tutazungumza. Si ndio? Makuzo tuzungumze. Pia tutazungumza na makuzo wetu kutoka Western Kenya. Mazungumzo na makuzo kutoka Kisii, kutoka Kuria na kila pahali. Imefika wakati sasa hata marafiki zetu wale tulianza safari pamoja, hawa wa Kalenjin wanataka kuja hapa tuzungumze. Na mimi nimesema hatuna shida na Wakalenjin. Shida yetu ni mtu mmoja. Lakini jamii ya Wakalenjin na hii jamii ya Mlima, we are one people. Tumetembea pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya biashara pamoja, na sisi hatuna jamii, hatuna shida na jamii. Shida yetu ni huyu mtu anaitwa Kasongo. Lakini jamii ya Wakalenjin na sisi tutaketi pamoja na tutatembea pamoja. Na ndio umeona kumekuwa na uchaguzi pale kwa jamii ya Wakipsigis, pahali inaitwa Emurua Dikirr. Wakipsigis wakanitumania wakasema, Riggy G, wewe tunakujua. Tulikuchagua kama naibu wa rais, sisi hatukufukuza wewe. Ruto ndio alitoa pesa ufukuzwe. Lakini sisi tunakupenda, wewe ni wetu. Huyu Kasongo pia ametuumiza. Amechukua mashamba yetu, ameua Wakipsigis. Hii uchaguzi usiachilie aende peke yake, weka mtu ya DCP. Tukaweka Vincent Rotich. Akakimbiza mtu ya Kasongo. Kasongo ilibidi apeleke pesa na magunia usiku. Anahonga wa Kalenjin wampigie kura. Hapo ndio Kasongo amefika, mambo yake yameharibika. Tukapata 10,800. Akatuacha na kula 6,000, na yeye alitumia pesa. Mimi hata sikanyanga huko, niliongea na simu peke yake. Na kama ningefika huko. Kwa hivyo I want to assure you, katika ile wafuasi Riggy G yako naye pale kwa Wakalenjin wananipenda, wananiheshimu. Kwa sababu hii maneno nilikuwa nafukuzwa nayo ya shares, nilikuwa pia nawaitishia shares yao kwa sababu walipigia Ruto kura. Aliwawacha akaenda kwingine. Hawa Wakalenjin wameniambia uchaguzi ujao niweke candidates ya governor, ya senator, ya MP, ya MCA everywhere in Baringo, in Elgeyo Marakwet, West Pokot, Kericho, Bomet, Nandi, Uasin Gishu. Hizo kura tutagawanya na Ruto 50-50. Kwa hivyo mkiona Wakalenjin hapa mjue mazungumzo yanaendelea. Wakuje wasikuje? Tuongee na Wakalenjin tusiongee? We are going to have a serious conversation with the Kalenjin community because I have told them to be careful. Ruto ataenda nyumbani next year. We don't want the Kalenjin community to be profiled. Wakuje kunyimwa uongozi hapo mbele kwa sababu ya makosa ya William Ruto. Na ndio nimewaambia hao wakubali tutembee pamoja. Wapigie Ruto kura chache, zingine wanipigie. Tugawane. Nimewaambia hao wasiweke mayai hayo yote kikapu moja. Wanipatie zingine chache, wapatie Kasongo. Sasa ndio akiondoka aondoke na hizo chache. Because we don't want the rest of Kenya to make an impression that the Kalenjin community are bad people and they cannot produce a good leader. That is not true. We don't want the mistakes of William Ruto. We don't want the confusion of William Ruto. We don't want the corruption of William Ruto. We don't want the mismanagement of our country by William Ruto to be blamed on the Kalenjin community because it is not fair to the community. Kila mtu abebe msalaba yake kama mtu binafsi. Na Ruto akikula, Wakalenjin hawajakula chochote. Akiiba mali ya Kenya, Wakalenjin hawajaiba mali ya Kenya. Kwa hivyo Ruto tutamfukuza kama William Ruto. Lakini tutatafuta njia to convince the Kalenjin community that kama SHA haifanyi kazi hapa Nyeri, hata Nandi haifanyi kazi.
Payslip ya Mkikuyu ikiwa raided by William Ruto, ya Mkalenjin pia imekuwa raided. I want therefore to ask my strong support base on the mountain, Nairobi and the Maa, please don't blame the Kalenjin nation for the confusion and the mismanagement that has been brought by one person. That community is a dignified community and we must work together. And they are part of this country. And we don't want them to be profiled ya kwamba hapo mbele ati wachukiwe kwa sababu ya huyu. Na the Kalenjin wameniambia 2007 when Raila lost to Mwai Kibaki, Ruto aliwapeleka kwa vita. Wameniambia this time Ruto akifukuzwa, kwa sababu hata wao wanasikia atafukuzwa, hawatakubali kutoa vita kwa niaba ya William Ruto. And I want to thank the Kalenjin community for that stand, that they will not agree William Ruto to mobilize them into violence after he is removed from power. They want to live peacefully with other Kenyans, and that is the way to go. Mimi ningetaka tu niseme mambo matatu ndio tuingie kwa ile mambo ya nyumbani. One, hii mlima wetu 2010 Constitution iko kipengele nasema ndio kuwe rais wa Kenya lazima upate 50 plus 1. Hiyo kipengele ni nzuri kwetu, na kuna serikali, na hiyo ndio ukweli tangu hii katiba ya 2010 pahali tulipiga kura ndio ushindi ulikuwa. 2013 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2017 tukakuwa na Uhuru Kenyatta, William Ruto, tukashinda. 2022 tukakuwa na William Ruto, Rigathi Gachagua, tukashinda. Ukweli ni kwamba kulingana na hiyo kipengele na ukweli wa numbers, pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa. Na ndio tunasema kila mtu tuongee. Tumekubaliana ndio hii Kenya ikae sawa sawa na Ruto aende nyumbani. Tunataka one single presidential candidate. Si hiyo mnaunga mkono? One single presidential candidate. Na ndio niko hapa kutafuta mandate from my support base. Niende mazungumzo na wenzangu. Munipatie ruhusa, munipatie mawaidha. Niende pale niongee na hawa. Na vile Bishop amesema, our first priority ni mimi nipewe tikiti hiyo nipeperushe. But wale wamekuja pia wameniambia, go to that table with an open mind. You have our mandate, enda pale with an open mind. Msikizane, mtoe candidate moja. Hatujafika hapo kusema ni nani na hatuwezi fika mwaka huu. Kuna haraka. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate tarehe 14 mwezi wa 10 2002, uchaguzi ukiwa December 27. Ilikuwa kati ya kutangazwa na uchaguzi miezi 2 na siku 13. Nyinyi msikimbize sisi ati tutangaze mtu saa hii. Nimeona hii gazeti ya Kasongo inaitwa Star Newspaper ambayo inaendeshwa na National Intelligence Service. Jana wanataka kulete porojo na fitina na propaganda kwa headline. Oh, Kalonzo Musyoka amesema ati Rigathi amesema ni mimi. Umesikia nikisema? Mimi sina mandate. Lazima niongee na watu wangu. Na mazungumzo yanaendelea. Si tumesema 45 days. Hii inaitwa G45. Wacha ile ya Kasongo ya G7. So hiyo gazeti nikwambie, unajua naandika namna hiyo kukoroga kina Matiang'i, kukoroga kina Martha. We know you. Don't bring confusion. And you cannot confuse us. We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people, mngoje candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi 2.
Na yule yeyote aliondoka Nyachae akaenda peke yake. We are just preparing the formula and the mechanism on how to get one single presidential candidate. Na hiyo tumekubaliana ni one candidate. That is done. But as to who, mtagoja. Yeah. Huko mwezi ya pili, ya tatu, ya nne huko tukielekea. Hata mwezi ya tano si sawa? Yeah, before 15th of May hapo. We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye. Si tunajua hii watu. Si tutangaza mtu sahi watamuua. Si watatumia pesa kusambaratisha wengine. Ati wale wamekosa waanze kutafutwa na kupewa pesa na kuahidiwa. We know Kasongo, my friend, we are too smart for you. Wewe ulitugonga round 1, round 2 huwezi gonga sisi. We are too smart for you, Kasongo. And we are not in a hurry. What is a hurry for? We can name a candidate as late as 15th of May. That is the deadline ya kupeana presidential candidate. Hata akiwa named on 13th of May, iko makosa? Wewe Kasongo, tuliza boli. Will not give you the advantage of dividing us. We will not give you the opportunity to intimidate our flag bearer. We will not give you the opportunity to persecute our flag bearer. The single presidential candidate remains our secret weapon until the last minute. Pale mwisho kabisa. Saa hii tumekubaliana, wewe Riggy G kwenda mlimani, kwenda Nairobi, kwenda unganisha watu yako. Wewe Kalonzo enda Ukambani, enda Pwani, unganisha watu yako.